Yule mchezaji aliyokosa penalti dhidi ya Simba Sport kwa Mkapa sana, na sio mimi, hadi watu wa Simba nao waliumia, sababu wengi waliamini hadi wa 10.
Hapa kwa Mkapa hii. Kwani wewe uliumia? Kwa nini? Kutoka kufungwa. 10. Ndio.
Kumbe inaonekana ningekwenda robo ilikuwa wa sita hiyo, ilikuwa nafeka kichaka cha mtu yani.
Ndio. Wewe lengo lako kufyeka.
Yani watu wa Simba kwa upande wao kufurahi. Kilio changu watu wote wa Yanga wananibeza, wananiambia mimi kwa sasa hivi huko nilipokwenda nimepotezwa mpira sijui, labda nilikuwa nafanya maombi tu ya kutaka kuwa mchungaji, lakini kikubwa zaidi mimi nalia na mwalimu Chagamba.
Na mapema mno.
Na unaonekana mapema. Leo hii nikikuuliza mchezaji bora wa Simba hayupo Simba Sport. Charles Ahoua hayupo.
Ndio.
Nikikuuliza kwa nini utanipa majibu Chagamba?
Na wakati alikuwa na namba msimu uliopita.
Na wakati sio alikuwa na namba, ndio angalia pasi zake mpenyezo zinazopita.
Okay.
Bado naamini kwenye ufungaji ndio kuna shida, lakini sio kwa kelele zao na unafiki wao.
Lakini kwenye kazi yake.
Wao walijua kitaka katiba mpya anakuja Mo wawili. Kumbe wanamkosa kabisa Mo sasa.
Kumbe wa kwanza kuondoka, wa kwanza kuondoka na wewe.
Sasa zile kelele zao Mo tuachie timu yetu, kama walikuwa wanaongea kwa kutaka Mo atoe tisho akiwa na mwanachama wao waziri wao Makonda, wanaitengeneza Simba kupitia Makonda waziri wao. Wanaamini Makonda atawapeleka nchi ya ahadi. Ndio akajipime kwamba wamesajili au hawajasajili. Ndio mechi ambayo inakwenda kuchezwa tarehe 1. So mimi sina cha kutafuta kwenye upande wa Simba. Aniongezee kitu anipunguzie kitu. Matokeo kapata. Wale wote walikuwa na pointi ngapi ngapi? 2 2.
Ndio.
Sasa na sisi tumekutana na mtu tuna 4 4. Unarudi nyuma unafanya nini? Kwa sababu unajua mwenzako tayari ana 7.
Mashabiki wa Simba.
Neno ninalo hapa, mashabiki wa Simba wameshampoteza Mohamed, wajipange. Hawajazoea maisha hayo kuishi bila Mo. Ulipotea kipindi cha Fozi, yeye ameturudishia ubora wetu. Tumempoteza Mudathir.
Huyu mwalimu kampoteza muda.
Mudathir ameondoka na maji Chagamba, ukifuatilia mpira sasa hivi.
Tulimalize hii.
Barua amekuja mapema sana safari hii. Mtani huna cha kisingizio, huna cha kukwepea, huna.
Hii lazima ukacheze.
Unataka ukaonyeshe watu ulishangilia vipi Waarabu, yani ulipata Uarabu wa ghafla. Unajua kabisa kwamba unapozungumzia dabi Simba na Yanga, dabi hakuna.
Dabi hakuna.
Dabi nilishaiua muda tu tangu nilivyomfunga mechi ya 5 mfululizo. Mimi pale dabi nilikuwa nimeshaimalizia pale.
Okay.
Mchezo kama kuchezwa, watu wanavyosema mechi imenunuliwa, basi imenunuliwa dakika 45 za pili.
Sio za kwanza.
Za kwanza uliona kabisa hali hali Ramadhani yangu ya kwanza jana. Yaani ile na waitu nikaitia Al Ahly robo finali atoke.
Karimu baba mwenye nyumba. Kwanza Karimu, mimi nataka nikupe hongera kwenye majukumu yako mapya yale uliyokwenda kufanya.
Majukumu gani mbona
Yale ulienda Bagamoyo.
unaanza unywanywa?
Bagamoyo.
Unywanywa na kwa shabiki wa Simba bwana.
Si umeenda kuishi kule kabisa wewe.
Acha unywanywa bwana.
Usienda kuishi kwani uongo?
Mimi nimeenda kupumzika.
Au unapumzika?
Kila kazi na likizo kaka.
Sasa ndio kweli kazi yako hiyo umeamua kwenda kula likizo ili watu wale wapi sasa?
Kazi na likizo kaka, mimi saa 10 niko hapa.
Dakika ya 60 ukaachana na mechi ya huku ya Yanga na JS Kabylie ukahamia kule, na ulichokiona kule ni kwamba
Wanakwenda motoni wale. Yaani mimi bwana Chagamba nisikufiche, nimekuwa muungwana. Umeona Ramadhani yangu ya kwanza jana.
umekuwa nini?
Yaani ile na waitu nikaitia Al Ahly robo finali atoke.
Ngoja nilikuwa sijakuelewa. Yaani wewe jana ndio umeanza kufunga, ila kwenye funga yako ya kwanza kwamba
Ramadhani yangu ya kwanza nimemkabidhi Mungu tu. Dua langu Al Ahly atoke robo finali.
kwa nini?
Kwa sababu kitu alichokifanya sio cha kiungwana. Mpira upo vile. Mpira unapoona mtu unaweza kumfunga mfunge. Usifanye vitu kama vile. Sisi nguvu tulioitumia kule Zanzibar ni nguvu kubwa.
Yaani Karimu, mbona kama Karimu unaanza kututia mashaka? Karimu, wewe funga yako ya kwanza, maombi yako ya kwanza umeomba Ahly atolewe. Na sababu kubwa ni kwamba
Ametenda kitu ambacho sio cha kiungwana kwenye mpira. Mtu una uwezo wa kumfunga mfunge. Ramadhani leo ya pili leo ipo kwa experience. Hususan yule Mwarabu aliyokosa penalti na funga zake zote ziwe batili.
ngoja. Mbona kama umeingia kiwasama wasama umwe?
Kwa sababu nikwambie kitu, mtu anapokonyesha ubaya, wewe tena haina haja tena kujificha kwenye ubaya, nawe peleke lipiza ubaya kwa ubaya.
Ahly aliwakoseni nyie
Alisa ametukosea kwa sababu gani nakwambia hivyo? Sisi mechi alikuwa na uwezo wa kupata matokeo ile mechi kule kwake, uwezo alikuwa nao.
kule kwake.
Na mapungufu mengi sana Farabat alikuwa nao, yote pressure Suluhu ikatengeneza yeye kutengeneza mapungufu mengi sana Al Ahly kumhukumu. Lakini Al Ahly kwa makusudi anakwenda kuiharibu ile mechi. Kwa makusudi Chagamba anakwambia anakwenda kuiharibu ile mechi. Ila kwa sababu uliona hata mashabiki walivyo panic. Mashabiki wa National Al Ahly tulikuwa pamoja nao. Lakini uongozi na timu ukaleta tamaa.
Kwenye ule mchezo, na ule mchezo kama kuchezwa watu wanavyosema mechi imenunuliwa, basi imenunuliwa dakika 45 za pili.
Sio za kwanza.
Za kwanza uliona kabisa Al Ahly ana uwezo kabisa wa kucheza hii mechi na kuimaliza. Umeelewa vizuri? Kipindi cha pili wale wa mabwana walivyoona hawa jamaa watatufunga kweli ya. Wakaenda kuzungumza wale yazungumza, basi kipindi cha pili kama ulikwenda mpira kwa kipa. Mimi nimekaa hapa bwana Chagamba. Hamna mpira uliokwenda kwa kipa.
Mbona walikuwa wanapiga?
Mpira upi kipindi cha pili? Yule kama lile striker lao refu lile jeusi. Umetoka kumhoji mtu hapa na kama sisi mijitu meusi hatupendani. We mtu mweusi maliza mechi.
Kwamba tubebe watu weusi wa huku.
Inapigwa cross, inapigwa cross. Kichwa si kichwa, kifua si kifua.
Anatoa. Anaokoa.
Yaani anaokoa. Haya, we basi mwamuzi, mtu kaguswa pale. Eka penati, mwamuzi mtu mweusi. Eka penati, unajua kabisa kwamba watu weusi wenzangu mechi hii wanaitaka matokeo gani? Mtu anadondoshwa kwenye boksi. Unategemea bwana Chagamba National yale angekuwa na uhitaji wa pointi 3. Yule mwamuzi asingeweka penati?
Angeweka ile.
Angeweka, lakini kwa sababu kaona mtu mweusi mwenzangu atapata. Kwa hiyo kuna mtu penati atafaidika nayo, akaamua kuyafanya yale ya kuyafanya. Kila hamna shida. Yule mwamuzi sio kumwombea mabaya kwa sababu afunge, lakini anafunga kwa lazima, naye kwa lazima yake kataliwe.
Wewe umeingia Ramadhani hii, cha kwanza hawa zisiruhusiwe.
Al Ahly robo finali aishie ndo kituo chake ili aone maumivu ya kutolewa kwa makusudi yakoje. Alafu huyu ya pili yule mchezaji aliyokosa penalti dhidi ya Simba Sport Kwa Mkapa.
hapa kwa Mkapa. Kwani wewe uliumia Kwa nini?
sana? Na sio mimi, hadi watu wa Simba nao waliumia.
Kutoka kufungwa.
Sababu wengi waliamini wangefungwa wangefanya mabadiliko mengi kwenye timu yao.
Ah, ndio.
Kwa hiyo kukosa ile penalti kumeenda kusababisha matatizo makubwa sana kwa mtu mmoja. Wakati wangefungwa matatizo angekuwa ya wengi. Kwa hiyo zile zambi zile swaumu zake zote ziwe batili.
Zisikubaliwe.
Zisikubaliwe.
Lakini kwani wewe kilichokuumiza zaidi ni Yanga kutokwenda robo finali ama Simba kutokwenda robo finali?
Yanga Afrika kutokwenda robo.
Imekuuma.
Imeniuma sana kwa sababu yani baada ya ile michezo kutamatika ya hatua ya kwenda robo ashajijua, si ambao tumesha makumbi tumejijua. Na kuja kuangalia nimepanda nafasi kutoka 12 hadi wa 10. Kumbe inaonekana ningekwenda robo ilikuwa wa 6 hiyo.
Ndio.
Ilikuwa nafeka kichaka cha mtu yani.
Ah, wewe lengo lako kufyeka.
Yani watu wa Simba kwa upande wao kufurahi ni haki yao ya msingi. Kwa sababu kile kichaka alichokuwa wao wamekiegemea kile Kile kichaka bado wanacho.
kama bado kipo hivi.
Japo wameshuka kutoka wa 6 kuja wa 8 wameshuka. Lakini kulingana akiangalia mtani bado yuko nyuma yangu.
anagua
Ndio hicho kinachowafanya watambe, kinachowafanya watembee kifua mbele, ila Mungu anajua Chagamba. Mungu muweza. Tarehe 1 ilikuwa imewekwa kwa mashaka mashaka. Yaani wanatangaza mechi tarehe 1, kati tarehe 1 kwa Mkapa kuna mashindano ya Koloani. Ulikuwa unajua kabisa kwamba hii makusudi makusudi mechi itaahirishwa tu hii. Watu wamesoma Cuba, watu wamechungulia barua mapema tu barua mechi ya Amani Guantanamo.
Hatari.
Wakati watu wanajipanga kuja tarehe 1 mashindano ya Koloani, kutakuwa hakuna mechi. Kumbe watu barua mapema wamelipeleka bwana. Boimanda bwanangu katoka mapema akasema Barua imekuja mapema sana safari hii.
tulimalize.
Mtani huna cha kisingizio, huna cha kukwepea huna.
Hii lazima ukacheze.
Unataka ukaonyeshe watu ulishangilia vipi Waarabu. Yaani ulipata Uarabu wa ghafla. Uliupata vipi akatuonyesha tarehe 1.
Simba walianza kwa kama Waarabu.
Walikuwa Waarabu. Tarehe 1 watatuonyesha kwa nini walikuwa Waarabu.
Yaani chanzo cha wao na Waarabu kilianzia wapi?
Kilianzia vipi urafiki wao yani ulianzaje? Kwa sababu miongoni mwa safari mtu aliyozikatisha matumaini ya Simba ni Waarabu. Simba robo finali zake zote anatolewa na Waarabu. Tulishangaa siku ile anamshangilia Mwarabu.
Wakati huo Mwarabu ndo anemkatisha.
Ndo alimkatisha safari zake. Unajua bwana watu wa Simba kila ukikaa ukiwafikiria hata kuongea nao mtu unakuwa unashindwa.
Kwa nini?
Kwa sababu yani wenzetu watu wa kwenda mbele kurudi nyuma kwenye maongezi yao. Hawaeleweki wanasimamia sehemu gani.
wapi
Na hicho kitu sisi ndio kinachotutesa hawa kuwaelewesha. Wanatusumbua kwa sababu wao hawajui wanasimama wapi. Hivi Chagamba, mimi nikuulize swali.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza Tanzania imeingiza timu 4 hatua ya makundi.
Ndio.
Lakini ushapita pita pita zako wote wanaohuzunika na kutokwenda robo finali ni timu gani?
Yanga.
Yanga Afrika. Wale wenzetu wao walikuwa hawana safari za kwenda robo.
Washapigika muda tu.
Kulingana na ubora wa Yanga ulivyo na aina matokeo ambayo tumeyapata, sisi anatuumiza. Lakini kwa nini anatuumiza kati rais wetu alituambia malengo yetu makundi? Lakini kwa nini Yanga tumekuta tumeumia? Tukiangalia Yanga yetu ilivyo, tukiangalia na washindani wetu walivyo, tulikuwa tunaona wale tunawamudu Chagamba. Tulikuwa tunaona tunawamudu vizuri aina ya mpira ambao tulikuwa tunauonyesha uwanjani. Ukizingatia na yale makundi yalivyotoka, kila mtu alikuwa anaamini kundi B kundi la kifo. Lakini aina ya mechi ambazo jinsi tulivyozicheza, kila mtu anatoka anaona da Yanga Afrika sio kutoka hapo. Na ndio maana mimi hata Mimi ni mmoja wapo, na mimi kilio changu watu wote wa Yanga wananibeza, wananiambia mimi kwa sasa hivi huko nilipokwenda nimepotezwa mpira sijui, labda nilikuwa nafanya maombi tu ya kutaka kuwa mchungaji, lakini kikubwa zaidi mimi nalia na mwalimu Chagamba.
na wewe Kafanya nini tena?
Mwalimu mechi mbili ametokosea.
Kama ipi na ipi?
Mechi ya FAR Rabat kule na mechi ya National Al Ahly Zanzibar.
Ya FAR Rabat alikosea wapi?
Mechi ya FAR Rabat ameikosea kutokana na Al Ahly kuikosea, afu na FAR Rabat kaenda akakosea zaidi kulingana na matokeo ambayo ya Al Ahly. Mechi ya Al Ahly umeona second half Yanga Afrika ndio tumeijua Yanga Afrika inahitaji kitu gani Chagamba. Mbungi lilikuwa linapigwa pale, umkuta Alundiang wala Mohamed Alnani wala wote wamepoteana.
Walipotea.
Wote wamepoteana, tukapata chuma.
Kipindi cha kwanza mwishoni dakika za mwisho.
Kipindi cha kwanza hicho dakika tatu za nyongeza tukapata chuma.
Ndio.
Kani alitufunga vipi kule Alexander?
Hizo hizo za nyongeza.
Zile za nyongeza za kuamini kabisa kwamba half time mimi nishamaliza, ndio zile zile wewe unaamka kama mzimu tu.
Ukapiga.
Kulupu chuma.
Imo.
Anafikiria mwamuzi anaweka mapumziko. Tunakwenda chumba cha mapumziko tunarudi. Mpira umebadilika Chagamba. Sisi tena tumekuwa wanyonge wakati National Al Ahly anacheza mpira anatuhofia sisi. Yaani kwenye lile kundi lile National Al Ahly ukimuuliza timu gani anayofia ni Yanga Afrika. Aina mpira aliokuja kucheza Zanzibar na aina mpira alizocheza kwa wenzetu alivyokuwa ugenini tofauti.
Tofauti.
Yaani kwetu sisi kaja kakaa nyuma. Mwalimu kweli ushamkamata mtu kakaa kwenye mfumo. Kipindi cha pili unarudije nyuma? Ndicho kilichotuponza sisi. Kipindi cha pili tumerudi nyuma, watu kama National Al Ahly wana quality player kwa sababu tunaizungumzia Al Ahly kwa sababu mpira una matokeo matatu.
Ndio.
Lakini unapokuja kwenye reality ya mpira, National Al Ahly quality yake wachezaji wake ni wakubwa, hawasubiri chance tatu ndo akuhukumu.
Quality ni kubwa ile.
Chance moja anakuhukumu. Tofautisha na sisi quality aina wachezaji wetu quality yao, nafasi tatu mpaka nne ndo mtu anascore goli moja.
Ndio.
Sasa unapokutana na timu kama ile, we huna cha kupoteza kwa sababu mchezo ambao wa National Al Ahly kama utaupoteza, utopata matokeo, unampa mtu gepu la kuamini kabisa kumbe safari ya robo ipo. Ndicho tulichokifanya dhidi ya FAR Rabat. FAR Rabat alikuwa anakaa anasubiria matokeo ya Yanga na Al Ahly atatokaje. Aina ya matokeo ambayo sisi tunayapata na National ndio yeye anampa nguvu.
Ya ndio kwamba atafute nini kwenye mchezo wake.
Na ndio atafute nini, na ndio maana hata ule mchezo wake alivyocheza na JS Kabylie pale kwake kapigana kufa na kupona. Na ukiangalia ile mechi alikuwa hana haja ya kukaa nyuma yeye FAR Rabat kwa sababu aliamini JS Kabylie, wewe hata ukinifunga wewe una nafasi na mimi nikikufunga una nafasi.
Apate goli limpe ushindi. Bado una nafasi.
Sasa nikae nyuma ya nini? Tuone atakayepata matokeo kapata. Wale wote walikuwa na pointi ngapi ngapi? 2-2.
Ndio.
Sasa na sisi tumekutana na mtu tuna 4-4. Unarudi nyuma unafanya nini? Kwa sababu unajua mwenzako tayari ana 7.
Kosa la mwalimu kuirudisha timu nyuma.
Kuirudisha timu nyuma, na angalia mpira ulivyokuwa ajabu. Sisi tumerudi nyuma dakika 10 zile, Al Ahly ndo zile zile kasawazisha goli.
Kapata zake goli, kausha mechi.
Alivyopata lile goli karudi zake nyuma, milango haifunguki tena. Sababu goli lenyewe hata ukiliangalia tulilopata sisi ndo magoli yetu yale ya Kiafrika Afrika tu.
Yani sio ngoja nini?
Mganga hana lawama pale. Goli la Kiafrika Afrika tu limefungwa, mganga kamaliza kazi yake.
Haikuwa move.
Jukumu lenu nyinyi kuzuia tu goli.
Ngoma imedondokea pale, kamata huku kamata huku.
Sasa mkitoa mganga Chagamba.
Hayo huwezi kumlaumu.
Goli pu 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 chuma.
Silimeingia lakini hapo.
Goli lishaingia, mwamuzi anaweka kati.
Tayari.
Jukumu kulilinda. Hata matajiri ukiwafuata wanakuambia kutafuta pesa sio kazi, kazi kuilinda pesa isitoke, endelee kuwepo.
Isitoke.
Maneno vizuri.
Kwa kumbe kosa la mwalimu sasa naanza kuelewa ilikuwa kuirudisha timu nyuma.
Kurudisha timu nyuma kwa aje?
Kwamba unamruhusu sasa Ahly aje wakati huko nyumbani.
Al Ahly unamruhusu acheze dakika 10. Al Ahly, National Al Ahly, quality player mzee. Ndio vizungumzia Al Ahly. Hapa Afrika ukisema mchezaji wa kiwango cha mmoja mmoja, National Al Ahly ana quality player, unavyozungumza quality player, lakini kwa sababu mpira yeye 11 na sisi 11.
Na kule wewe 11.
Mwisho wa siku Guantanamo pale Zanzibar, wazee wametulia, wamefanya kazi yao. Kwanza mimi wale wazee wa Zanzibar siwadai, wala wamefanya kazi yao vile inavyotakiwa.
Ngoja kwanza. Wewe mbona unakaa upande wa wazee hapa? Kwa wazee kuna nini hapa kwa wazee wa Zanzibar?
Aina ya matokeo tulikuwa tunapata kule Zanzibar tofauti na kwa Mkapa, inaonyesha kabisa kwamba kwa Mkapa si kila mtu alikuwa anaweza kutuingia ingia tu. Lakini kule Zanzibar ina maana wewe ukija na vitu vyako vya ajabu ajabu vinaishia nje.
Wazee walikuwa na
Ina maana sasa pale mpira uchezwe. Mwenye matokeo apata, asipata matokeo asipate. Tofautisha unapocheza kwa Mkapa, kuna watu unakuwa wanazuia kwa roho mbaya tu yani bila sababu ya msingi, roho mbaya tu.
Roho zao mbaya tu. Kule JS kule dhidi ya FAR Rabat alikosea nini?
Mwamuzi sasa, mwalimu wetu, tulivyopata matokeo ya sare ya 1-1, tunajua kabisa mechi tunayokwenda kucheza kule na FAR Rabat ndio fainali yetu.
Mwalimu wako.
Ilikuwa haina mjadala. Tushapoteza matokeo kwa Zanzibari, tunakwenda FAR Rabat. FAR Rabat matokeo yoyote ambayo atayapata dhidi ya Yanga Afrika, ukiachana na 1-0, yalikuwa yeye anampitisha. 2-0, 3-0, alikuwa mechi anaiua pale pale. Ina maana na sisi tulikuwa tunaamini kabisa kwamba Pasipo kutegemea mechi ya mwisho itakuweje. Lakini huyu FAR Rabat atakapopata matokeo dhidi yetu, huu mchezo sisi kwetu tunakwenda kubahatisha.
Tumalizane na huyu kwanza huyu. Basi tatizo.
Sawa sawa, umepeleka mgonjwa hospitali, daktari anakwambia sisi tumeshindwa, kaangalieni upande wa pili. Hapo unazosubiri ni kudra za Mungu tu, bwana Chagamba. Ndicho tulichokifanya dhidi ya FAR Rabat. Yaani daktari katuambia huyu kaangalieni upande wa pili tu. Tumempa matokeo FAR Rabat, tunasubiri miujiza.
Alitakiwa afanye nini mwalimu kule FAR Rabat?
Vizuri. Nenda kapige mpira, kufa na kupona.
Kwamba hii ndio finali sasa.
Huu au ndani kwamba hii ndio finali yetu. Kapata matokeo kapita, tumepata sisi matokeo tupite. Tofauti na hapo mpinzani anakuwa anajiachia. Ukimwangalia FAR Rabat alikuja golini kwetu zaidi ya mara 7 mara 8. Na yeye mwenyewe timu yake kwa sababu hana quality player kama National Al Ahly. Na ndio maana ule mchezo akashindwa kumaliza nyumbani kwake.
Ndio.
Lakini ukiangalia sisi jinsi tulivyokwenda pale FAR Rabat kiuhalisia tu, kwa sababu sasa hivi kidogo watu wa Yanga mpira tunaujua jua, mechi ilikuwa inakufa pale ile.
Ishe ile, yule si ndo mpinzani wako wa pili yule?
Yani mechi yule FAR Rabat mechi alikuwa anaimaliza pale, hata yale maajabu maajabu mauzauza ya Cairo juzi hapa alivyotokea. Yani kwa sababu ya ubovu wa FAR Rabat.
Yasingetokea yale.
Lakini naye FAR Rabat angekuwa na quality player, mechi alikuwa anaua pale pale. Sisi tunakusanya vilago vyetu tunahamia NBC.
Sawa, tunarudi sasa hapa kwenye dabi, ndo story iliyoko mjini sasa hivi. Wewe kama mshabiki wa Yanga, mwanachama, kipi ambacho kinazungumzwa kuhusiana na dabi?
Dabi kama dabi, mimi najua kabisa kwamba unapozungumzia dabi Simba na Yanga, dabi hakuna.
Dabi hakuna.
Dabi nilishaiua muda tu tangu nilivyomfunga mechi ya 5 mfululizo. Mimi pale dabi nilikuwa nimeshaimalizia pale.
Okay. Kwa sasa hivi
Kwa sasa hivi mimi ninachokifanya na kwenda kukamilisha ratiba tu, nijue tu wafungaji wangu akina nani, kama atafunga mchezaji wangu mpya, kama atafunga Depu, kama atafunga Buba, kama atafunga Allan Okello ambao wanambeza.
Depu au Buba. Ndio.
Basi kwa sababu mimi najua mechi ya Simba na Yanga ndio mechi ya Simba kujua kwamba wamesajili au hawajasajili. Sio mimi. Yaani wao Simba ndio wakajipime kwamba wamesajili au hawajasajili.
Yaani wao ndo wakajipime.
Ndio mechi ambayo inakwenda kuchezwa tarehe 1. So mimi sina cha kutafuta kwenye upande wa Simba. Aniongezee kitu, anipunguzie kitu. Kwa sababu hata mwenyewe sasa hivi ukimfuata ukimuuliza anakuambia wewe unasajili wachezaji kwa ajili ya kunifunga mimi tu. Kwa hiyo tayari mwenyewe ameshajua, ameshajiandaa kisaikolojia kwamba nini kinakwenda kutokea tarehe 1.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sasa hivi siwezi nikamfunga Simba ukaniona nashangilia, ukaniona nafanyaje.
Jambo la kawaida.
Yaani ni kawaida tu.
Ushashangilia mara sita tena mfululizo.
Na hata mwenyewe akifungwa utasikia tu anakwambia mimi nilijua tu sina timu ya kukufunga. Wachezaji wote wapya bwana. Sasa mimi naongea kitu gani na shabiki wa Simba?
Yaani kisingizia kikosekani.
Sasa hivi kwenyewe ukimfuata shabiki wa Simba ukimwambia tarehe 1 atakwambia ndio loliacha hilo. Lakini mimi unanifunga tu, mbona Waarabu wafungi? Sasa mimi nitaongea nini na mtu wa Simba?
Kwa kashakubali yani.
Wenyewe ameshakubali tu.
Baba, yaani bora Waarabu wafungi.
Japo maneno yake yanifanye nikamdharau kwa sababu Simba sawa sana maji machafu tu, sometimes anazima moto. Kwa hiyo siwezi kumdharau kihivyo. Yani Simba namfananisha na maji machafu tu, anaweza akazima moto siku.
Yaani lazima kaongeze zile idadi zako. Bado yana msaada.
Haya na msaada. Kwa hiyo siwezi kumdharau kiasi hicho.
Kwamba anaweza kageuka yule.
Sija kageuka hapa, unajua vilema ataongezeka Muhimbili huko. Na mwezi Ramadhani huko.
Kauli yako kwamba wakikufunga lazima waongeze vilema.
Mungu muweza, wewe umesikia kelele, silikuwa ilifikia kipindi anakuambia mwezi Ramadhani Yanga hawalogi. Sasa hivi kauli unaisikia tena.
Sijasikia hiyo.
Kwa nini?
Sijajua.
Washaika viapo vingi na wamepoteza. Walisemaga mwezi Ramadhani hatufungwi.
Okay.
Wakachezea mwezi Ramadhani.
Ndio.
Sasa hivi wakaja wao Jumapili hatufungwi.
Siku yetu hiyo.
Kachezea Jumapili.
Yaani
Oh, usiku hatufungwi. Kachezea usiku.
wamechezea
Sasa hivi labda aje na kauli ya kusema Zanzibar hatufungwi.
wakati ishatokea.
Watu washafungwa. Kwa hiyo wenyewe alichokifanya wamemwachia Mungu tu.
Ilitaka kuja na lije bwana.
Atakalotokea litokee tu.
Vipi hujaiweka kwenye maombi yako ya Ramadhani?
Mimi kimsingi mechi ya Simba na Yanga na mambo mengi ya kuomba bwana Chagamba kwa Mungu. Na hata hizi swaumu zangu nishakwambia, nishaomba mambo yangu mawili na najua Mwenyezi Mungu anasikia kilio changu, ombi yangu ataitikiwa tu.
Sio mechi. Ombi lako la kwanza. Ombi lako la kwanza.
Ratiba si ishatoka robo finali National Al Ahly mapema tu.
Atolewe.
Na yule mwingine experience naye mapema tu, kwa sababu kwanza mmoja hapo anatoka.
Alafu yule atoke.
Yaani Mungu kwanza mimi mwenzako kashanijibu mapema tu. Si Express na Al Ahly, Express na Al Ahly, mmoja hapo anabaki.
Sababu wametoka na wao wenyewe. Ndio.
Na maana mimi dua zangu tayari zishakubalika mapema tu.
Kwa unatembea na mwingine sasa atakayebakia.
Sasa hivi sasa hapa atakayebaki.
Ndio unatembea naye. Na si mwezi huu.
Atakayebaki kesho kutwa.
Ndio.
Kabla mwezi haujageuka.
Unaendeleza huo huo.
Kabla mwezi haujageuka mmoja hapo anatoka.
Lakini sasa nimekumbuka. Wakati Yanga anafanya usajili wa dirisha kubwa, wewe ndo mmoja kati ya mashabiki wa Yanga ulisema ya kwamba Doumbia ameionea huruma Yanga, hakustahili kuja kucheza Yanga Afrika. Unaikumbuka kauli yako?
Naikumbuka na sifuti kauli yangu. Ni miongoni mwa wachezaji ambao tumewaacha sio kwa ajili ya ubora, kwa ajili ya mwalimu. Unajua timu zilivyo, wachezaji walivyo. Anaweza akaja mwalimu Akasema bwana, mimi sitaki kutembea naye kutokana na aina ya mpira ambao anaocheza. Alafu mwalimu akaja akamtoa mchezaji ambao nyinyi hamkumtegemea akafiti katika ile sehemu. Kwa mfano kama sasa hivi mwalimu wetu ambaye tunasifia amejaribu kuturudisha kidogo kwenye ubora wetu ambao ulipotea kipindi cha Folz. Yeye ameturudishia ubora wetu. Tumempoteza Mudathir.
Huyu mwalimu kampoteza Mudathir.
Mudathir ameondoka na maji Chagamba ukifuatilia mpira sasa hivi. Sasa hivi Mudathir anacheza namba yake, chini yuko Mohamed Damaro, juu unajua mwenyewe yuko Max Nzengeli, juu kabisa yuko Pacome Zouzoua, huko Okello amemleta mchezaji wake yule ambaye juzi umeona kuingia tu mechi ya kwanza akasukua goli mbili.
Buba.
Buba. Mbele kuna Depu, japo Dube mwalimu amerudisha uwezo wa Dube na bado anatafuta kwamba Depu acheze, lakini Dube bado ubora wake kupitia mwalimu umeendelea kuonekana, lakini kama naye angeruhusu ina maana pale Dube naye tungempoteza. Ndio walimu walivyo Chagamba. Mimi kwa hilo siwezi kusikitika.
Kwa Dube akapotezwa na mwalimu.
Mwalimu ameangalia mimi namba 10 siwezi kutembea nayo. Lakini ukimwangalia Dube amechalizocheza ana kitu.
Ndio.
Ukiangalia tofauti na ambavyo tulivyokuwa tunacheza mechi za kwanza kwa Folz. Folz ukiangalia sababu yake ilikuwa Dumbia. Dumbia akiingia unaona kila kitu kinabadilika uwanjani. Kwa hiyo mwalimu mimi siwezi kudauti kutembea na Dumbia. Najua ni aina ya wachezaji ambao kwa sababu namba 10 zilivyo katika mpira, namba 10 na namba 8 ndio namba ambazo usipokuwa na ubora unapotea.
Na unaonekana mapema mno.
Na unaonekana mapema. Leo hii nikikuuliza mchezaji bora wa Simba hayupo Simba Sport, Charles Ahoua hayupo.
Ndio.
Nikikuuliza kwa nini utanipa majibu Chagamba?
Na wakati alikuwa na namba msimu uliopita.
Na wakati sio alikuwa na namba, ndio alikuwa key. Yani unapozungumza wachezaji wa Tanzania walionyesha ubora, ilifikia hatua ni Pacome na Ahoua ndio tulikuwa tunaangalia ni nani atakuja kuwa mchezaji bora.
Top scorer yule. Ndio.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni bora. Na Simba Sport alikuwa kawapa kila kitu, kawapa assist, kawapa magoli kwa Simba Sport, lakini angalia uondokaji wake hapa. Ize tu.
Chali.
Yaani kirahisi tu. Mwalimu kaona hii sio aina namba 10 yangu.
Sitaki.
Sio aina namba 10 yangu. Namba 10 ambao wale walikuwa wanaibeza Maema ndio huyu sasa hivi ndio anacheza. Kwa hiyo walimu hawa wanatofautiana. Yaani ukija kwenye mpira, mchezaji anapokuja mwalimu mpya, hata waizi kuna mtu atapotea tu.
Lazima kuna mabadiliko.
Yaani mabadiliko lazima yawepo. Kwa hiyo mimi kwa Mohamed Doumbia siwezi kufuta kauli yangu. Na nakwambia hapa, timu alokwenda South Africa, unaweza ukamfuatilia ukapata details zake, ukakuta yupo kwenye ubora, yupo first 11 unaweza ukakuta kulingana na mwalimu ambaye amemhitaji yeye. Kwa hiyo mimi Chagamba siwezi kufuta kauli yangu. Doumbia ni mmoja wa wachezaji bora Afrika.
Kwenye dirisha dogo ili kuna mchezaji anakupa mashaka.
Katika usajili wetu uzuri wake mimi ninachoshukuru, sisi tuna kiongozi. Kiongozi ambaye ukizungumza anasikiliza, anatekeleza.
Ndio.
Yaani katika vitu ambavyo watu wa Yanga tunajipongeza na tunajisifia kwamba tunajua mpira.
Ndio.
Katika kujua kwetu mpira unamfanya hata yule anayetuongoza awe makini sana kwenye maamuzi yake.
Sawa.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Miongoni mwa maamuzi ambayo ameyafanya kumleta ule mwamba Star Boy Allan Okello.
Hiyo imekufurahisha sana.
Sana.
Wewe.
Ana goli, ana assist, lakini sijui kwa nini namfurahia ule mwamba anapokuwa na boli mguuni.
Unaona matatizo. Ana goli, ana assist.
Lakini mwamba yule nikiangalia pasi zake mpenyezo zinazopita, bado naamini kwenye ufungaji ndio kuna shida, lakini sio kwa Allan Okello.
Okay. Lakini kwenye kazi yake ile ya kupenyeza.
Kwa sababu ule mwalimu ambaye tuliokuwa naye kwanza unatakiwa uelewe ni mzungu. Umeelewa vizuri? Ni mwalimu ambaye kama umpi kitu uwanjani hana sababu ya kukuanzisha kila mechi. Lakini kwa nini Allan Okello kila mechi anaanza? Kwamba mwalimu anaamini Allan Okello anatimiza majukumu ambayo mimi nampa. Je, vile vitu anavyofanya Allan Okello wale watu wa kumalizia wanavifanya finishing? Unakuta wao ndio hawafanyi finishing, lakini Allan Okello anatimiza majukumu yake.
Alaumiwe anayepewa pale mbele.
Hata ukiangalia mechi ya juzi ya FA, pasi moja alipiga kwa Mudathir haya, sijui Mudathir haya alikuwa anataka kufanya kitu gani uwanjani.
Akazipiga nyingi mno. Itakumtuma mtu hivi.
Kwa mimi binafsi nahesabu assist ile, ila mfungaji ndio ameifanya kujaribu kutokuwa assist.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri? Na ndio maana mwalimu kila mechi anampa nafasi Allan Okello kwa sababu anaelewa Allan Okello skills yake mpira mguuni. Mashabiki wanasikia raha.
Tumalize zungumza na mashabiki wa Yanga.
Mimi nazungumza na mashabiki wa Yanga, tuna mfululizo wa mechi. Mfululizo wa mechi, juzi nilikuwa Mwenge, niliona timu ilipofikia hatua tukawa tunaukosea mpira. Hawezekani mtu tunamfunga goli mbili tunaanza kulaumiana wenyewe kwa wenyewe. Ule ni ukosefu wa adabu kwenye mpira.
Watu wameona nafasi za kufungwa zipo.
Ni ukosefu wa adabu kwenye mpira. Kwa sababu gani? Tumepata matokeo. Hizi ni hatua ambazo ndogo ndogo sana, kwa sababu mimi naamini kombe la FA Yanga hajafungwa mechi karibuni ya 25 26 Chagamba.
Leo bingwa mwenyewe.
Sisi huyu ndio bingwa mtarajiwa.
Yaani ndio bingwa mtarajiwa na ndio bingwa mtetezi.
Na ndio bingwa mtetezi wa miaka yote na ndio mwenye kombe lake na ndio alichukua kombe mara nyingi. Unapata dauti ipi ya kuilaumu Yanga kumfunga mtu goli mbili?
Wakati tayari kashakuvusha 64 anakupeleka 32.
Tunakwenda 32. 32 hiyo ikitupendeza, najua haiwezekani, ikitupendeza watuletee hata kwenye hizi timu ambazo tatu tulizoshiriki nazo kimataifa. Tujipime, tujue watu wametokaje tokaje kule.
Sawa, wape neno mashabiki wa Simba.
Neno ninalo hapa, mashabiki wa Simba wameshampoteza Mohamed, wajipange. Hawajazoea maisha hayo kuishi bila Mo. Kwa hiyo wajipange, waangalie.
Yaani kumbe tayari wameshampoteza.
Wamempoteza wenyewe kwa kelele zao na unafiki wao. Wao walijua kitaka katiba mpya anakuja Mo wawili. Kumbe wanamkosa kabisa Mo sasa.
Kumbe wa kwanza kuondoka, Wa kwanza kuondoka na yeye.
Sasa zile kelele zao Mo tuachie timu yetu, kama walikuwa wanaongea kwa kutaka Mo atoe hela. Sasa Mo kaamua kufanya vitendo, anakaa pembeni. So anasemaga kila siku, oh, tuna tajiri liko nyuma. Tuna tajiri liko nyuma. Sasa Mungu mweza, Mungu anatenda, unachoomba ndicho anachokupa.
Tena tajiri hajaongea yeye, mfumo umemtoa.
Mfumo. Na wana Simba ndo walomtoa Mo. Wana Simba ndo walomtoa Mo.
Ndio.
Wameomba dua, Mungu kawapa. Katiba yao imepitishwa akiwa na mwanachama wao waziri wao Makonda. Wanaitengeneza Simba kupitia Makonda waziri wao. Wanaamini Makonda atawapeleka nchi ya ahadi.
Ndio.
Umeelewa bwana ndugu yangu?
Nimeelewa.
Kwa hiyo Simba sasa hivi wapo kwenye nchi ya ahadi. Watafikishwa wanapopataka. Wataweza kuishi maisha bila Mo. Hapo ndo kwenye dauti yangu tu.
Swali lako liko hapo.
Hapo kwa sababu sijawahi kuiona Simba ikiisha nje ya Mo, ikiishi nje ya Mo, kwa sababu Simba asilimia kubwa ikiishi nje ya Mo ni matatizo tu. Ni matatizo kwa sababu mpaka leo hii Simba miongoni mwa ahadi walizopewa hakuna wala idi wataletewa basi. Basi ilikuwa picha gamba. Hivyo washabiki wa Simba mkiwauliza swala hilo huwa wanajibu nini?
Mara mwisho nilisikia liko Spain linapigwa stika.
Ukiwauliza bosi aliwaambia atawaletea mchezaji yoyote atakayemtaja wao, wanajibu nini?
Yule alileta hajamchagua.
Ina maana hao Star Allan Okello sio alikuwa mchezaji wao kwenye chani?
Walikuwa wanamtaka Fei.
Yaani Faisali shughuli ilishakwisha.
Ilishindikana.
Waliambiwa bwana mwalimu hamtaki Fei, mwalimu kamtaka Maema. Na wenyewe wa Simba walikuwa wakiwauliza she Fei na Maema, kwa Maema unaambiwa kuna Fei 10.
Kwa Maema kuna Fei?
Kuna Fei 10.
Wewe.
Sasa kama mbona mnafuta risiti? Je, mnakumbuka risiti zetu tu za watu wa Yanga?
Kwa Maema kuna Fei 10.
Za watu wa Simba si ndio walisema kwa Maema kuna Fei 10.
Wako mle. Kwenye mguu wa Maema.
Wako mle Fei 10, kwenye mguu wa Maema kuna Fei 10. Hawa ndio waliotuambia tajiri kasema kumbe mkataba wake mwezi wa 12 dirisha dogo sio dirisha kubwa. Kwa dirisha dogo tutaletewa mtu mwenye mguu wa maajabu.
Ino huyo hapa. Mlimchagua wenyewe. Wacheka nini wewe?
Nani umemtaja?
Ino.
Kipimo tarehe 1. Unajua mimi nachowapenda Simba, usajili wao waone kama wamefeli au wamefaulu.
Wakutane na Angalie panavuja wapi?
Wakicheza na Yanga tu. Ndio utajua sasa yule nani. Umeona kama nani wamempitisha yule mchezaji wao yule fullback namba 5 yule. Sula Solo yule.
Nani yule?
Rushaina. Rushaina. Yule mechi ya Simba na Yanga amempa kazi. Yaani kama ndio alikuwa mkataba wake unasuasua, naona amehitimisha moja kwa moja. Ndio mkataba ulipita pale. Pale tayari kashapata kazi. Yaani pale sasa hivi hata akifungisha kesho kutwa tarehe 1 hana baya, utaambua bahati mbaya tu.
Huyu tushamuona huko.
Kaamka siku mbaya kazini. Kibaya zaidi afungishe mdogo wangu.
Ndugu yako nani? Nani?
Kibabage.
Kibabage.
Mama. Mama yangu we, namwombea kwa Mungu miongoni mwa magoli ambayo tutawafunga Simba asitokee upande ule. Atokee kule kule kwa mzee mwenzetu ambaye tumemzoea kila siku.
Kapombe.
Ambaye mechi ikiisha ajui mpira. Wakicheza na Kinondoni, wakicheza na Kagera, babu karudi. Babu wa moto. Tukicheza na Yanga hivi Simba kwa nini Kapombe hamuachi? Hapo mechi na Yanga hapo ikiisha. Huyu Kapombe hakuachwa huyu. Kesho kutwa akipangiwa mechi na Kagera, kapiga mikosi yake, kauwasha moto. Wewe kuna mchezaji wa kufananisha kama na Kapombe hapa?
Hapa Tanzania yupo?
Yupo kama sasa hivi. Kapombe ndo kila kitu. Guantanamo hapo Zanzibar tarehe 1. Mechi ikiisha tu, kwa sababu mechi inaisha muda wako. Ikiisha tu asubuhi tukiamka utasikia tu bana Kapombe aachwe. Anazuia namba za watu.
Wanamuona vipi huyu? Amfikirii.
Wakati wanazungumza hivyo kesho kutwa itakuja ratiba na JKT kapiga mikrosi yake. Mchezaji ndio huyu bwana. Kwa hiyo tushazoea, tunawasubiria tu. Nachoambia mashabiki wa Simba, usajili wao hawajauona, watauona tarehe 1.
Bwana, Karimu alipata safari ya kujipa likizo mwenyewe alivyosema kwamba unajipa likizo mwenyewe, unajiandikia barua.
La, ajipe mwenyewe.
Alafu unajipa mwenyewe.
Mimi simwandikie mtu barua hapa, mimi barua yangu inatoka moyoni tu. Nimwandikie barua la mpanani barua.
Likizo miezi mitatu.
Ndio likizo yangu miezi mitatu, kama ningeenda kabisa kuna faa zaidi ningeongeza mwezi mmoja, kani kuna mtu ananidai bwana. Maisha ndo haya haya.
Kwa na hela wewe. Nasikia umeuza kiwanja nyumbani.
Maneno ya Waswahili hayo, si ndio walivyo, wasipomwona Mtanzania sehemu fulani wanaamini kajipata. Wakati kwenye shida kati natafuta, kwani tulikuwa wote bwana. Tufanye nimepata sasa. Kwani kuna mtu akumtafuta kutumia naye zaidi ya familia yangu?
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.